Tarehe 26 Novemba mwaka 2018 ni rasmi kuwa Qatar hatimaye wameweza kuondokea mashindano ya kipute cha kombe la dunia, hasa baada ya kupoteza mechi zao mbili, ya ufunguzi ikiwa ni kati ya Ecuador walipopigwa magoli matatu. Vilevile hayo jana waliweza kupigwa magoli 3-1 dhidi ya Senegal, kumaanisha kwamba wameondokea. Sasa hivi ni hii leo basi kuna mchuano ambao unapiga kati ya taifa moja la Afrika ambao ni Tunisia dhidi ya Australia. Tunisia wanahitaji sana kushinda mechi. Kumbuka kwamba Australia waliweza kupigwa magoli 4-1 dhidi ya Ufaransa. Ufaransa watakuwa dhidi ya Denmark. Hii leo mwendo wa saa ngapi? Saa 1, mechi ambayo itakuwa ni marudio ya mwaka wa 2018. Vile vile bila kusahau basi leo tutakuwa moja kwa moja kutoka uwanja wa Ulinzi ambapo ni yale mashindano ya vikapu ambayo yameanzaanza hii leo. Mwenzangu Dorcas ama ukipenda Wamboi Njau tutakuwa tunampata kwa njia ya mubashara live kutoka Ulinzi kutupatia kile ambacho kinajiri, kisha baadaye tutaruka na kupeperusha matangazo ya moja kwa moja kupitia runinga ya Look Up na vile vile runinga ya Mudhinge. Tuko moja kwa moja, alafu mambo itakuwa fresh. Alafu sasa kwenye show ndio naanza sasa, manake hii leo niko na wageni ndani ya nyumba, niko na kikosi cha Rhino. Rhino FC wanapatikana eneo la Umoja. Tulikuwa tunazungumza nao kuhusiana, je, wao wanacheza ligi gani, soka la Kenya linawapelekaje, mustakabali wao ni upi? Vile vile hii leo tuko tunabadilisha mkono na kuzungumza kuhusiana na mchezo wa Sesto Ball. Niko naye Rollins Ade, mwanzilishi na vile vile rais wa Sesto Ball Kenya. Tuko naye studio kupiga zaidi studio, bila kusahau uchanganuzi wa kombe la dunia na vile vile mambo mengi tumekuwa na, lakini kwa sasa ndio safu ya sport inaanza hapa rasmi. Usema nasi Malonga nami kupitia Robert Chacha, mtandao wangu wa Twitter ni @ChurchRobert6, Facebook ni Robert Church RC, na vile vile Marion Wakageni @Ian mwana wa Keitani, na vile vile tunakuletea shukua babu kubwa hashtag ni safu ya sport. Lakini kwa sasa aise, tutambe na kitambulisho kwanza. Tuanze na stori zetu za kwanza ni kwamba kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola iliweza kuwatuza zaidi ya mashabiki wane ambao walisafiri kwenda Qatar kutazama kipute cha kombe la dunia. Naweza kuhudhuria hafla hiyo na kwa kuandalia taarifa ifuatayo. Safi kabisa, ni kama unajua ni kwamba basi msimu wa dimba la kombe la dunia nimesha kuisha wasini, kama ilivyo desturi ya kila mwaka, kampuni ya ile ambayo inatoa ile vinywaji ya Coca-Cola ndio mfadhili zaidi, na hapa niko na wenyeji kabisa. Asante sana kuja kwenye kipindi. Labda tueleze siku ya leo umeweza kuzawadi vocha wale ambao ni washindi wanaelekea sasa Qatar. Siku ya leo ilikuwa hasa ni nini?
Leo tulikuwa tunataka tu ku officially kick off the World Cup activation. Sasa tumekuwa na the winners, tumekuja kupasha kila mtu that sasa wako karibu kuenda. Wanafaa kusafiri 1st of December, wanaenda Qatar waangalie matches live, an experience that only Coca-Cola can do.
Na labda nikuulize sasa, ni match zote kuanzia hatua ya makundi, group stages, round of 16, wamekuwa catered kila kitu?
Hawaoni matches zote, wanasafiri kutoka December 1st, alafu watakaa wiki moja, alafu warudi. Sasa hizo matches bado hatujasema ni gani haswa wataona, lakini wataona matches kadhaa.
Nimekuja kuwakilisha mshindi mmoja ambao ni mke wangu.
Mke wako ndiye alishinda?
Yaani mke wangu aliweza kushinda.
Sasa mke wako anaelekea Qatar na kuacha?
Anaelekea, lakini mimi kwanza nimemruhusu. Lakini katika kwanza ule mchezo, wakati kampuni ya Coca-Cola waliweza kulaunch huu mchezo, mimi na mke wangu tuliweza kushiriki kwa pamoja, na yeye akabahatika na mimi pia nikabahatika ya Kenya ambao ni Kufio Trophies ile iliingia Kenya tarehe 21. Lakini kwanza nikasema ni asante kwa hata kwa hiyo nimeruhusu mke wangu aende atembee ule mji, si tu kwa kuwakilisha familia yangu bali kwa kuwakilisha Kenya na mafans wote wa Kenya.
Na expect tu yaani kenye na expect nikielekea huko, na expect tu nione hizo mechi vizuri.
Kuna raha, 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 raha tupu.
Ukiingia Qatar, expectations zako ni gani? Matarajio yako ni yapi?
Yeah, nipate hawa wazoefu wa soka ambayo tunawapenda sana katika club level, ambazo kama ligi kuu Uingereza zile tunafuatilia kwa hapa kwa hapa.
Na labda ligi kuu nchini Uingereza unafuatilia club gani?
Arsenal.
Arsenal. Ukifika pale Qatar unatarajia kuona wachezaji wapi wa Arsenal wakicheza kwenye Qatar kwenye kombe la dunia?
Kwa sababu tuna opportunity ya kuwatch round of 16 ambayo itakuwa game ya kwanza nafikiri, ambayo itakuwa mshindi wa kundi A
Kundi ambayo iko na kina Senegal, Netherlands
Netherlands, alafu kundi B iko na England na Wales. So yeah, na USA.
na USA Na Iran.
Ingekuwa raha sana kama hiyo quarters, hiyo round of 16 ningepata Uholanzi.
Safi kabisa, ndio wale washindi shindi tu ambao wameelekea Qatar kutazama mechi za kipute cha kombe la dunia ambayo sasa inaendelea pale Qatar. Vile vile tuko live, tuko mubashara kwenye YouTube kabisa, tuko hapo live, Safu ya Spoti, tuko live kabisa. Digital anafanya kazi yake poa sana, au tenda kazi yao. Asante sana Marion. Tuende kwenye taarifa nyingine kwamba waziri wa michezo Ababu Namwamba alikutana na mashirikisho ya soka ama mashirikisho ya michezo humu nchini na kujadili kuhusu mustakabali wa michezo. Ababu Namwamba aliweza kutoa ilani kuwa iwapo basi watafuatilia mageuzi na vile vile ile sheria ya spoti, basi anasema kwamba ile sheria itawafuatia. Hapa kauli yake ya Ababu Namwamba.
I can say right now is that this is a fresh beginning. Is a new dawn. We want to start off working together. As I've said, if you want to go very fast, you run alone. If you want to go very far, you run with everybody else. And I've made it very clear to the federations that I really want to work closely with them. I want to work with federations every step of the way. And I mean every federation. The bigger federations or the better known federations like Athletics Kenya, like FKF football, even newer ones like Kabaddi. Kabaddi is now a new sport coming in. Fencing, equestrian sport. Yesterday, I received a young 19-year-old Kenyan, Muthoni Kimani, who has won a global award in equestrian sport. So all these sporting areas, we want to walk the journey with everybody else. So new beginning, fresh start. I mean, when a federation is banned or suspended, it's not the officials that suffer. It is the players, the sports people, the sportsmen and women. It is the many Kenyans who earn a living from these sports who suffer. And therefore, I am prioritizing lifting of suspensions, lifting of bans on all our federations. We started with soccer, we started with football, because I believe football was perhaps in the worst space. And I'm glad that that has progressed well. In my last conversation with FIFA, I got a confirmation that the ban is pretty much, or the suspension is pretty much lifted. We are awaiting official communication of that. I have met FINA, the world body that presides over swimming. We have certain agreements with FINA, and so I'll be talking to the Swimming Federation, our local one here, to see how we can resolve the outstanding issues. Badminton, I am making this a priority. We need to have all our federations firing all cylinders and giving our young people the opportunity to do what they love doing. And those who earn a living out of this.
Wazi. Sasa ni hivi. Australia 1, Tunisia 0. Wah! Alafu unajua Qatar walitoka kwa hii tournament. Alafu jue Senegal walipiga mtu 3-1, at least kuna revival. Sasa shida maliko ni Cameroon. Cameroon wako na Serbia. Alafu Ghana baada ya kupigwa I think wako na Uruguay second game yao. Wah, sawa. Alafu kuna game ya saa 1 Denmark dhidi ya France. Wasee wa Rhino watakuwa wanatusaidia kuchanganua hizi game. Wanaonaje World Cup inaenda wapi? Lakini for now tuende kwa tuzo za SJack ni kwamba Patel mwendeshaji magari Karan Patel alituzwa kama mwanamchezo bora wa mwezi Novemba. Patel alishinda tuzo hilo la SJack ambalo ni la wanahabari na kumshinda bingwa wa dunia Ruth Chepngetich.
Everything happens, yeah? We have the Sports Journalists Association of Kenya.
Support what is going on. And what I can say is
A lot of people who have put in their hard work and efforts to publicize what we do and rallying as a whole. And Kenya is benefiting a lot from the Safari Rally. So it's an honor for me to be receiving the award on behalf of them and LG. Yeah, I mean, I'm always motivated. There's still a lot of motivation in me for me to push harder and further. We've not reached, or personally I don't feel I've reached where I want to be in the sport, and there's definitely a big drive inside me to further extend what we've accomplished so far.
I'm William Kamore here at LG Electronics. I'm in charge of content and training. So what I want to say is one of the things that LG endures in having is going on board to assist and also give back to the community in terms of in conjunction with the SJAK in awarding every month. So in 2022, this is the 10th award we have, and it's usually very competitive, like we get to see, like there was a lot of competition from athletics to even handball to motorsports. And Karan Patel, what he has been able to do is show consistently throughout this year how
Safi. Nimewambia tuko live YouTube by the way. Last time tulikuwa na views I think 2.8. So this time tunavuka, tunasonga mbele. Thanks. Alafu nilikuwa na promise kitu moja during World Cup show. Yule fan atakuwa na get our question right. Wallahi sikudanganywa na kam show free. Nataka ni kutuma transi. But maagizo ya kwanza lazima uko within Nairobi. Hiyo ndio the first thing. So kama ni msawa mtaa na uko na labda timu nataka kuficha kwa show hapo hivyo nitakuwa na post question. Tunaanza next week. Kuanzia Tuesday tuna post question, alafu ukiget mna come show. Hiyo nayo guaranteed. Tuende kwa story ya kabisa ya raga, na ni kwamba kocha mkuu wa kikosi cha raga Damian McCraith aliweza kutaja kikosi ambacho kitawakilisha Kenya kwenye msururu wa raga wa Cape Town, Afrika Kusini na vile vile Dubai. Bila shaka Bush Male pamoja na Vincent Onyala hawatakuwa kwenye kikosi kutokana na sababu kadhaa. Picha zile unaweza kuona baadhi ya kikosi ambacho kimetajwa. Kumbuka kwamba coach McCraith ameweza kuwajumuisha Ronnie Omondi pamoja na Bob Muhati. Bush Male ataenda kwenye squad kwa sababu ya mazoezi, hakuwa anahudhuria mazoezi because of personal reasons. Bush Male mazee amefanya fiti. I think juzi nilikuwa naangalia ako Spain training, amekuwa ile professional rugby. Lakini kwa upande wao Vincent atoka kwa sababu ya ile tunasema kwamba alipata majeraha ya kifundo cha mguu, hivyo basi wako nje, they out. Safi. Wazi, unajua round 2, that's second hour ya show, tutakuwa na Wamboi Njai live kutoka Ulinzi. Atakuwa anatupatia update vile kinaendelea huku kuhusiana na michezo ya rugby. Alafu unajua Kenya Cup imerudi msee. KCB dhidi ya Harlequins live Ruaraka. Nikitoka hii show nakimbia Ruaraka. Hapo hivyo Absa, Thika Road. Kenya Cup imerudi, itakuwa inaenda mpaka next year October 23rd. Kumbuka Kabras ndo waliwin. Kabras walipiga Menengai Oilers. Game ilikuwa Kakamega, Kachimeko kina mwelekezo wangu Griffith huko Nyalu. Safi, twende kwa story nyingine. Mashindano ya tenisi ni kwamba Angela Okutoyi licha kubanduliwa kwenye semi-finali ya mashindano ya kimataifa ya tenisi yaliyofanyika katika mtaa wa Karen, aliweza kufanya vizuri dada huyu. Kumbuka kwamba aliweza kupata scholarship ama ukipenda udhamini wa masomo wa Marekani, na atakuwa anaenda moja kwa moja. Sasa picha ambazo naziona ni Angela Okutoyi wakati ambao alikuwa anacheza katika uwanja ama katika mtaa wa kifahari wa Karen. Pia dada yake ambaye ni mchezaji tenisi alikuwa anashiriki kwenye mashindano haya. Kumbuka kwamba mwaka ujao atakuwa anasafiri kwenda Marekani tayari kwa masomo yake ya advance baada ya kupokea scholarship.
Safi, tumebakisha story gani? Na kama tumemaliza stories, so tuko na Sesto Ball hapo hivyo round 2. Alafu tuko na mashindano ya vikapu live, tuko tunapiga kuhusiana na kitu iko la ulinzi, alafu na vile vile gwiji wa siku na safu mtaani. Ngoja nione hapa. Yep. Ndivyo mambo yalivyo hasa baada ya Safu ya Spoti kukuandalia na mashindano zaidi. Sasa kwenye mojawapo ya vitu ambavyo vimejiri humu nchini Kenya ni kuhusiana na wanariadha ambao wanatumia dawa za kusisimua misuli. Basi Ababu Namwamba aliweza kusema kwamba I say, kitu cha muhimu hapa ni kwamba hatutaruhusu riadha yetu kuchafuka. Picha ambazo tulikuwa tunaona hapo ni wanariadha wakifanya mazoezi yao na picha za Ababu Namwamba aliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari akisema kwamba serikali ipo ngangari na ange kupigana na wanariadha ambao wanachafua hadhi ya michezo na wanamichezo mingine ambao wanachafua hadhi ya michezo kutokana na kutumia dawa za misuli. Kumbuka kwamba hii season tu kabla mwaka ishe tukipokea 30 athletes wenye walikuwa wanatumia hizi dawa. So Kenya kuko ile tunasema kwamba wanasaidiana na Athletics Integrity Unit kuhakikisha kwamba angalau yale maadili yamerudi, na Kenya kwenye brim ya international kutokana na wanariadha wengi kupatikana na dawa za kutitimua misuli ama ukipenda zile za kuongeza strength wa kutaka kukimbia, hasa wale wa masafa marefu.
I want to ask you to join me in the war against doping, in the war against substance abuse. Our sports is on the red line because of the bad behavior or the bad manners of doping and cheating. Athletics is hardest hit. And I know the problem goes beyond athletics. Please work with us. We want to support you. If you have programs on anti-doping and substance abuse, we will support those programs. We will get the resources into your federation to help us fight doping.
That removed Russia from the nations of the family of nations because of doping. We don't want to go that direction. And that's why we require our government to make sure that they partner with us, they give us the support to ensure our country is not removed like Russia. And mark you, people don't understand. If athletics is removed, Kenya is removed, it means that you are not going to be send boxers to the Olympics. You are not going to send anybody to the Olympics. All of you will stay home. So it is not a war for athletics alone. It is for this.
Wazi. So kabla tuende break, wacha niwache kitu ambacho tunakuja second round, tuko na discussion ya Sesto Ball. Picha ambazo naziona moja kwa moja ni cutaways. Tunasema kwamba picha ambazo kwa tunaongelea leo ni kuhusiana na mchezo wa Sesto Ball, tuko na Lawrence Odera, alafu tuko na kikosi cha Rhinos ambao tayari wameshika kwenye nyumba. Tuko tunaanza na wao, alafu tuende kwa Lawrence, alafu live link hapo hivyo tuko na information inaendelea pale hivyo ulinzi kuhusiana na mashindano ya vikapu basketball ambayo yamerudi baada ya miaka miwili kutokana na tandavu la virusi vya corona ambavyo vilisimamisha michezo. By the way, kama hujakuwa vaccinated, tafadhali sana pigwa chanjo, na kama uko na uwezo unaweza vaa mask, vaa mask. Mimi nimechanjwa kama mara tatu hivi, so tuko fit kabisa. So kama wewe ni Mkenya manzee, hujakuwa vaccinated, please kuwa vaccinated, manake tunahitaji sana, tutakirudi mahali tumekuwa, tutaki kukwamisha ndoto za wengi. So na sports ni kitu cha muhimu sana. So ni hayo tu, tukutane kwenye raundi ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo kuhusiana na michezo mizima na vile vile kikosi cha Rhino ambacho pia watatusaidia kuchanganua kombe la dunia. Lakini kwa sasa tunakwenda break, yani tunakwenda mapumziko ya kwanza. Safi kabisa.
So mimi nikiwa mmoja wa timu kubwa ya Hustler nagojea mazao yake.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu nyingine tena ya Bunge la Mwenyeji ambapo tunasikia tu maoni ya wenyeji, hasa wananchi wa kawaida. Je, maoni ni yapi?
Anakwambia wananchi ndio kila kitu. Unaona deep state na system ni wananchi. Unaona vile wamenyorosha watu bana.
Tumeng'oa nanga kwenye Bunge la Mwenyeji.
So ile kitu nasema tunamuomba asituachilie.
Welcome. You're watching The CEO. On this show where we invite masters, captains of industry,
It's all about working in teams. Customers are happy. It's a good month. The markets are good. I mean, those are very exciting moments.
ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way.
For me, I'm not serving myself, I'm serving community.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Hapa Kazi Tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Kwa majina ni Naomi Blessings Kerubo. Tumefurahi sana kuja Mombasa. We are very happy. Tunaweza penda if you join Embu College, choose tourism because it's the best course so far. We go to places, we went to Kisumu, Nakuru, Naivasha. We are in Mombasa having a lot of fun. We thank Embu College. We love Embu College. Thank you. This is Embu College, skills to go places.
I'm here at the Certified Homes offices. Just come to collect my title deed.
When I've had the opportunity to interact with them and interview them, and I've found them to be very credible.
Today, I'm a happy client because I'm able to receive my title deeds within a good time, that is within 60 days.
And I would urge anybody out there wishing to invest out here that this is a place to be, these are the right people, and as their name suggests, they are really certified to do a good job.
Just want to encourage anyone who's thinking of investing with them that you should really go ahead because the plots are running out fast.
You're all welcome to make such a great investment.
Wazi, karibu kwa second round ya show. Vile nimesema show iko live pale hivyo kwa YouTube. And last time tulifikisha views poa sana. Alafu sasa kitu najua nimepromise kitu moja, nitakuwa nauliza question alafu mimi nakuleta show. So round 2 niko na wajamaa hapa hivi wa Rhino. Ni aje bro?
Fiti sana.
Aha. Tuanze na wewe jina.
Mi naitwa Peter Ouma.
Mi ndio TM manager wa Umoja Rhino.
Ah, team manager.
Yes.
Aha.
Na stand in for our head coach ambaye kidogo alitravel.
Aha. Ah.
Yes.
Alafu sijui hapo usonge hapa hivi.
Hapa.
Ah, hapo sawa. Ayo, wanasema tu usonge tu hapa hivyo.
Unaniona fiti?
Ah, wewe usonge tu pale hivyo.
Pale.
Ayo, alafu usonge nyuma. Eh, hapo sawa.
Tuko sawa.
Eh, so umesema wewe ni TM.
Mi ndio TM.
Hey, do.
Ah, kuna do gani?
Ehe.
Hizi ni klabu tu za mtaa.
Ah, wazi, lakini kitu poa mazee.
Ndio.
Alafu bro.
Mimi naitwa Bracho. Yeah, I'm a player wa Umoja Rhino.
Aha.
Yes. Kuja na TM wangu leo.
Wazi, ngoja niulize Rhino ni club inapatikana wapi na mlianza sana sana mlianza aje?
Ah, Rhino ni tuseme ni klabu tu ya mtaa.
Ya mtaa gani?
Umo.
Umo.
Yes, pale Umoja tu.
Oh, kuna boys anaitwa Deno anatoka hiyo the sides, nitamwambia kama nafanya naye job.
Yes. Ah.
Oh.
Okay. Labda ukinionyesha sura yake naweza mjua.
Lakini ajui ball.
Ah, huwezi jua, labda ni jirani yangu.
Aha.
You never know. So ilianzaga tu na majamaa, like walianza ni kama kitu ya fun.
Ah.
Kidogo kidogo wakavutia wachezaji, tukaingia ligi.
Aha.
So tulispend kitu kama 2 years kama tunacheza, kuna league fulani tu inajiita Maisa League, kabla tuingie sasa ligi official ya FKF.
Ah. Ligi ni FKF Division Div 3 ama Div 2?
Yes. No, sahi tuko regionals.
Oh, zile za counties.
Yes. No, kuna sub county.
Regionals. Aha, alafu kuna
Unaanza na sub county, you go to the county level, alafu unapiga regional, alafu next stage ni Div 2.
alafu regionals. Aha. Oh, wazi.
Yes.
Aha.
So sahi tuko regionals.
Ah, aha.
Yes.
Alafu bro, kama pamoja wewe ulijoin Rhino when?
Nimejoin Rhino tuseme 3 years from now. Yeah, it's a good team because wachezaji wenye tuko nao hapo mostly ni wale tunapatana nao vizuri. Kuna hiyo chemistry iko in between. Alafu tuko na watu kama unaona TM bado ni mdogo.
Ah, ni myoung eh.
So in case tuko na any challenge yenye tuna experience ki team ama ki mimi kama player naweza mreach easily, alafu tuna discuss on the way forward.
Maze nili hata video zenu sikuomba, lakini next time nitakuwa nazo. Ah, tuseme kwa ligi mlianza wapi?
It's okay.
Ah, ndo mfike regionals sasa.
Tulianza sub county. Unajua ukicheza sahii ligi ya FKF lazima uanze chini ukipanda. So the lowest ni sub county, then you go to county, alafu tuko regional. Ukipanda hapo unaenda Div 2. Div 1, NSL, Premier.
Ah, aha. So mlianza na Nairobi County.
Sub county.
Sub county. Hiyo sub county ni ya wapi sasa?
Yes. Sasa
Umoja uko sub county gani?
tuko inaitwa Embakasi?
Embakasi West.
Ah, aha.
Embakasi West. But kiball haiko confined kwa hiyo. Kuna venye unatembea nje kidogo, unajipata hiyo Embakasi ingine, bora unatembea kidogo kiball.
Ah, aha. Aha. Oh, kibola juu ni football.
Yes.
Alafu bro, what's the position gani?
Mi niseme utility, naweza cheza kila mahali, nitacheza.
Ah, wewe uko kila mahali. Ukiambiwa goalkeeper, ukiambiwa defense.
Nitacheza, lakini ile place niko comfortable, main position striker ama midfield, yeah.
Ah. Like many position, many position ni gani? Ah, number 9. Ah, kwa squad so far jani imekuwa aje manze? Mpaka mahali mmefika regionals, ukiona mahali mmetoka teams ni mob, najua count teams ni mingi sana na zinatamani kwa position yenu. So far jani imekuwa aje?
Ay, journey haijai kuwa rahisi kama kawa, unajua, juu kuna challenges venye nakwambia kutoka hapo chini from county, sub county to county then to regional ni battle, ni battle.
Aha. Aha.
Alafu hapo chini unajua vijana wanajua ball mtaani huko, unajua talent iko hapo, so kila mtu anataka a challenge each other, ndio at end of the day kila mtu anataka pande to another step of yeah.
Aha.
So mdogo mdogo tume like niseme county league tumecheza for how many seasons?
Two.
Two seasons.
Oh, two season.
Tukapanda, yeah, tukapanda regional.
Ah.
So with the caretaker committee, unakumbuka, but they actually ilikuwa tupande to division 2, but saa walisema every team, hakuna team inapanda na yenye inashuka.
Eh, bwana. Oh. Na kuna bedhe hiyo story hata APS Bomet kuna venye itapanda NS, itapanda FKF na kuna kina Vihiga Queens, kina Mathare
Yes.
Bado wako na kesi.
United. Bado hiyo bedhe hiyo kesi iko kotini, so we don't have the verdict.
Yeah.
Yeah.
Na acha niulize nyinyi kama player, kitu kama hiyo ina affect aje sasa?
Ina
Labda tuanze na TM, ndio unajua ni mtu wa do.
Unajua kitu ina affect, venye ina affect wachezaji ni psychological.
Ah.
Hao watu wakicheza wako na aim.
Zile ambitions. Aha.
Sisi kama club tunakaa chini tunaamua hii season Tunataka kupiga hatua tufike hapa.
Mhm.
Alafu kitu kama hiyo inatokea, unaona wanakuwa demoralized, sababu the more unapanda, the more exposure una get, the more njia zako zinafunguka.
Ah. Ah.
Sasa mchezaji akiona tena nabaki hapa na labda alikuwa anapiga hesabu nikishafika pale Div 2 njia yangu inaweza funguka nijipate Premier kidogo,
Ah, story inarudi chini.
morali inarudi chini, lakini tutajua tu venye tuna manage.
Chini. Aha.
Ni wetu tumekaa nao miaka kadhaa.
Ah. Bro, story kama wakati wa COVID, mlikuwa bado mnapiga, mlikuwa county levels ama ndo mlikuwa umepanda?
Kwa county level.
Ah, mlikuwa mna manage pressure ya COVID, games zimesimamishwa, mazoezi hakuna sasa. Ndio hiyo pia tuko tunaingiliwa na maaskari ukipata na mnafanya mazoezi. Hiyo period ndio nataka kujua mlikuwa mnaleta aje wachezaji wenu pamoja?
Unajua mtaani ni mtaani.
Mtaani mtaani.
Mtaani ni mtaani. So kuna kama mtaa hivyo, kuna zile mapitches, tuseme si pitch, lakini kuna kwa uwanja hapo nini, tunaweka zile tournaments zetu za seven aside, tunajitolea, huyu atoe mbao, mi 10.
Aha, aha. Zile eh. Mhm. Oh, aha.
So tulikuwa tunaweka hizo kama competition, ni ile tu ya cause umekaa home sasa kuna zoezi. So unapata asubuhi road work kutokea hiyo morning hours, then tunapatana, tunacheza hiyo yetu kidogo at least to keep fitness, then tunarudi home.
Mhm. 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 Ah.
So hiyo ndio ilifanya kidogo tulikuwa tuna gel na players hivyo.
Ah.
Naam.
Wazi wazi wazi. We kama TM kando na kuwa we ni TM pia we ni player, si ndio?
Nilikuwa player ndio nikaacha.
Oh. Ah, kwa sababu si player kabisa.
Sahii hapana, miaka 2 sijacheza ball.
Una manage squad. Ah, so we kama TM role yako ni gani kwa squad ya Rhino?
Role yangu ni coordination between coaching staff na wachezaji.
Mhm. Aha.
Sasa mimi na tusemeaje ma well wishers because hatuna sponsor.
Ah, unaenda hapa unapiga.
Sasa sisi ndio tunaongea nao kama tunataka kitu kidogo, tunaongea na ma well wishers kama tunaweza pata.
Uh-huh.
Sasa hapo ndio mahali na come through.
Ah.
Yes, in case tunataka kwenda mahali, tunataka facilitation.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo najua venye naongea na watu hapa na pale, tunapata hata kama ni kafea.
Mhm. Ah, transport nini facilitation coordination hiyo.
Yes. Yes, mimi kazi yangu tu ni kucoordinate tu.
Aha.
Kuna kochare, ye kazi yake ni kutrain.
Ah.
Sasa when it comes to kupanga vitu, sasa hapo ndio na come through.
Mhm. Sasa uwe ndio role yako. Unapoongelea vitu sasa mko kwa ligi, at least sasa ligi imekuwa resumed.
Yes.
Sasa ndio nadhani Ababu Namwamba amesaidia sana. Sasa mechi zinapigwa. Mechi za away mnaenda ligi gani? Kwa mfano kama this weekend mko na game?
Tuko na game
Bado.
Mhm.
Friendly,
friendly match.
Ah, friendly iko.
yes.
Takuwa hapo tena ground bado Umoja nacheza against Tena United.
Ah, aha. So
Naam.
regionals ni Nairobi peke yake?
Sure.
Ah, ni Nairobi peke yake. So kutoka hapo ndo.
But imegawanywa kama saa hii juu hizo teams, kuna zile teams hazikuwa zipande, so kuna zile zimetoka from the county level wakapandishwa, so teams zimekuwa mingi.
Aha, so Mhm.
Kama unapata last season tulicheza 40 matches, right?
Aha. Ah.
We were to play 40 matches, but
40 matches, but
Ah.
hatukumaliza.
Aha.
so unapata hapana,
So bado mtazirudia?
Hiyo ni ile season ilicanceliwa na Island Void.
hiyo iliisha hivyo.
Oh, ile na
So ilienda hivyo.
No.
ile so mnaanza fresh form 1.
Tunaanza fresh. Yes.
Mlikuwa number what kwa last season?
Last season tulicheza mpaka half of the season. Hiyo ni games 20, we were number 4.
Mlikuwa. Aha.
By the time league ilikuwa na break, we were number 4.
Oh. Aha. Aha.
Yes, so tulikuwa tuna expect tukimaliza tungekuwa hapo tu, because it was our first time kukua hiyo ligi.
At least mngekuwa ama 3. Oh, aha.
So tunaweza sema tulikuwa tunatumia first leg kama kujifamiliarize kidogo na hiyo ligi, so that venye tulikuwa shazoea second leg we were very sure tunge manage 1 or 2.
Aha.
Yes.
Sasa malengo yenu ni gani sasa ligi imerudi? Kwanza Ababu Namwamba, unazungumziaje hata Ababu Namwamba venye ameingia? Juzi umeona kuna story tumefanya kama umewatch yenye alileta stakeholders wote. Hiyo unaona aje? Maana yake huko imefanyika hapo awali. Unaona aje hiyo kwa mfano kama wewe na pia uweze changia kama TM kujeni kuhusisha hii. Hiyo Ababu Namwamba amesaidiaje?
Okay, one thing naweza sema na Ababu Namwamba, ana come in na a lot of experience.
Mhm. Aha, ashaikuwa wakati wa Kibaki.
Ashaikuwa hapo, unaona? Yes.
Aha.
Sasa ni mtu anajua ni nini exactly inatu affect.
Aha.
Kuleta ma stakeholders together is a sign of kutaka kukiwa kenye imekuwa ikitusumbua. Juu hatuwezi fanya kitu vizuri kama kila mtu ana pull side yake. We have to work together ndio tupate solution.
Mhm. Mhm. Mhm.
So the first step amedo, tunaona ni fiti so far.
Mhm. Mhm.
Venye anafanya. We hope Kenya anafanya itakuwa long term, tutapata long term solution, tusirudi mali tumekuwa.
Na kama wewe bro, ni kitu gani hapa kina ail football ya Kenya sana sana? Kama sasa unaona kuna ligi inaendelea, of course tunangoja ban we lifted.
Yes.
We are hopeful. Juzi umeona picha yake amekutana na Infantino Qatar.
Sure.
Ni kitu gani kina ail football ya Kenya, especially sports? Ukiangalia pia swimming tuko in the same category, ukiangalia rugby tuko hapo, athletics ndio hiyo doping imeleta shida. Nini na ail sports generally, alafu tukuje kwa football.
So nikisema sports in general, ukiangalia si ati hatuna talent, tunayo, but unapata kidogo wale zile nchi zinafanya vizuri sana kutuliko ni ile, si kwa ubaya, lakini government wana chip in kusupport the sports in general. Lakini sisi unapata ile kuna ile kitengo fulani imewekwa mahali yenye nafaa kusupport sports in general, lakini unapata ina wale wachache, kuna wale wachache ambao wana benefit kutoka hapo. So unapata kidogo, tuseme kama football, juu mimi napenda kuongelelea football ama swimming, watu wako wanafanya vizuri sana kwenye swimming, football ama hizi michezo zingine, lakini ukipata hakuna ule kuwasukuma kidogo, watu wafike ile kiwango yenye tunafaa.
Aha, wazi wazi wazi.
Naam.
So nyinyi kama wewe hivi ungetamani ucheze club gani Kenya?
Naam. Kenya
Acha nianze ndio ujue watu wapenda football ya Kenya.
tuseme
Wewe ni player wa Kenya.
mi napenda Kenyan football.
Mazee tuko na uzio, tuko na 16 clubs.
Naam.
Yeah, 16 clubs.
Naam.
Wewe unatamani ucheze club gani?
KCB.
Mbona KCB?
Ukiangalia mchezo wa KCB, okay, mi ni fan wa KCB, seme hivyo. Mchezo wao inafurahisha.
So unapenda Zedekia Otieno sana.
Alafu management
Ziko ya samani si Zedekia Otieno.
ziko sana sana.
Ziko nampenda sana. Ah. Sawa, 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 sawa kabisa. Wana watch manake tumia host hapa.
Yes.
Coach ni kochari, yule assistant coach ni best yangu Dua, anaitwa Duor. Yeah, ni best yangu sana.
Yeah.
So nitamtumia kitu nimwambie bro, kuna boys hapa anatamani za KCB, alafu tusikie story, si ndio?
Naam.
Nitamfanikishia story. Hiyo clip. Hope nitamtumia. Kando na KCB, unaona aje sasa, few years coming, few days coming, unaona mkipanda ligi?
Tutapanda ligi. Manake nilikuelezea hapo awali tulikuwa tupande. Already tulifanya games zilikuwa 40, tumecheza 20. Out of 20 it's our first time kufika kwa regional league and tulikuwa number 4, tumemaliza number 4, which means ni goal difference yenye ilitutoa tungepanda kwa zile teams zilikuwa zinapanda kwenda division 2.
Aha.
So hiyo kidogo ni morali kwetu kutuonyesha kwamba tunaweza.
Ah.
So niseme end of hii season ikianza, at end of the season tutakuwa hapo juu na tutapanda.
Aha, mtapanda.
Naam.
Na labda ni na watu wakitaka kuwa join, labda kuwa reach out, kama unaona mnakuanga na makina Betika, watu wakitaka kuwa reach wana reach out aje?
Naam. So tuko na Facebook site yetu inaitwa Umoja Rhino.
Aha.
Kuna YouTube channel Umoja Rhino. Then mtu yoyote mwenye anajua Umoja, our training ground ni hapo Tumaini Primary School,
Ah, Kifaru.
and Kifaru.
Aha. Aha.
Yeah, tuna train from kuna zile training hours from 4 to around 6:30 p.m. So tunaweza patikana hapo.
Wewe kama TM, challenges gani umpitianga kwa squad?
Wow.
Najua ni mob, lakini zile main ones.
Challenges ni mob. Unajua one thing, eh?
Na mna deal aje nazo?
One thing, eh? Hii ni club ya mtaa, haina mdhamini, haina mtu unaweza kimbilia ati sasa leo tumekwama, wacha nikuje kwa huyu atusort.
Ah, aha. Aha.
Sisi tuna depend on mafans na ma well wishers. So financially tuko na lot of challenges because hatuna exactly mali tunaweza point ati hii ndio source yetu ya income. When it comes to vitu kama kitting, whether ni ball, jezi, bibs, cones, nini hizo pia inabidi bado tuende tutafute kwa watu. So tuko na lot of challenges owing to the fact that hatuna mdhamini. Hiyo tu ndio shida yetu kubwa.
Ah.
Yes.
Ah, mtarget, mtarget, mtarget bro.
Majaliwa.
Na mtarget. So, ni wewe ni shabiki wenu wa World Cup?
World Cup niko nyuma ya Senegal, niseme Afrika, lakini Brazil pia.
Naye. Brazil pia.
Brazil.
Wewe?
Mimi ni fan wa Arsenal, kitu ya kwanza.
Hey. Hey.
Nataka ujue
Hey.
Kiburi.
hii story mali inakujia.
Kiburi FC.
Hey, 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 hey.
Relax tu usikize, sikiza.
Okay, sawa, okay, sawa.
Sasa inamaanisha Africa, unajua
Ehe. Kuna mchezaji wa Arsenal kwa Senegal. Huyo usimdanganye.
there's no party bila party. Tuko Ghana.
Sawa. Mko Ghana.
Tuko
Haya,
Niko Ghana.
Ghana.
kwa hii screen, sijui kama itatokea kwa hii screen, geuka tu hivi.
No.
Hapo.
Yes.
Geuka tu hivi, alafu nisaidie sasa hapo. Tuanza nenyewe, tuanza na group hiyo. Jana walishinda, Senegal walishinda, Ecuador wakafanyiwa ile maneno. So hiyo group inakaaje? Senegal wanakutana na Ecuador. Wewe msi wa Senegal, niambie hiyo story. Mtapiga Ecuador?
Ecuador tutawapiga.
Tuseme hii Qatar ishatoka.
Yes. Qatar washatoka.
Ehe.
Ecuador tutawapiga mabao 2.
Uko sure?
Niko sure. Mabao 2 kwa nunge ndio tupande hapo juu.
Ehe. Ndo mpanda hapo juu. Bro,
Tutapanda hapo juu.
Yes.
Senegal Ecuador.
Kwanza hii si updated.
Hii si updated.
Yes.
Lakini nimetumia update kwa sababu jana walishinda kwa 3 points.
So
Ecuador wanabaki na 3 points sababu walipigwa.
yes.
So which means Netherlands
Walipigwa.
No.
wako wali draw.
Wali draw 1-1.
Wali draw.
Netherlands na Ecuador wako hivyo on 4 points.
Wako hivyo. Ehe.
Senegal wako on 3 points, Qatar wako 0.
Ehe. Zero. So tutoe Qatar, wao wameenda home.
Qatar wameenda home.
Hao wameenda.
So Ecuador na nani na Netherlands wako 4 points.
Yes. Na Senegal, yes.
Tuelewane na hiyo, si ndio?
Ndio.
Senegal wako 3 points.
Yes.
And a game between Senegal and Ecuador must a win both for Ecuador and Senegal.
Yes. Senegal.
Tuende na hiyo pressure.
Kitu ya kwanza, naweza sema I hope yangu ya kwanza ni Qatar wanaweza pull ile kitu Iran walifanya jana against Netherlands.
Aha. Hey, by the way, hey, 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 hey.
Una get? Against Netherlands.
Ehe.
Ndio tusikuwe na pressure mingi. So hata tukidraw na Ecuador tunaweza angalia goal difference.
Aha.
Kitu ya kwanza.
Ah, wazi wazi.
Kitu ya pili, game yetu na Ecuador, mimi kama Mwafrika sasa haitakuwa rahisi.
Ehe. Aha. But the Ecuador pia ujua wanaendanga World Cup, wanaona hawakosi hao.
Yes. Yes.
Aha.
Haitakuwa rahisi. Our only hope ni tukuje kama tuko prepared. We take our chances.
Ah.
Kitu imekuwa ikitu affect sisi team za Afrika saa hii, we don't take our chances.
Aha.
Ukiangalia, yes, tuna possess ball sana in our half.
Ah, game ya Ghana by the way.
Final third tuna lose ball. Na hapo ndio hao my late teams wanatushindia.
Ah. Akiba, nikuulize bro, kuna improvement kwa timu za Afrika?
Yeah. Yeah.
Consider na World Cups, kuna improvement. Game ya Ghana na Portugal, no one thought hiyo game eti ingeenda hivyo.
Yes. Ingeenda hivyo.
Eti Ghana wangerudi nyuma tu wapige.
Yeah.
Kuna improvement ya hapa kwa World Cup?
Kuna improvement, lakini ukiangalia kwa undani kidogo, zile niseme tactical kidogo ina tu challenge. Manake ukiangalia game ya Portugal na Ghana, unapata immediately walitoa Kudus, Ahmed Kudus and Andrew Ayew.
Ghana.
Unapata kidogo kulikuwa na mwanya pale mbele, manake hao ni watu walikuwa wanafanya kwa uzito, walikuwa wanafanya kazi pale. Na ilikuwa challenge sana kwa midfield and defense ya Portugal. Ile kutolewa uliona, Portugal walipata mwanya ya kupenya sasa kushambulia Ghana, na hapo ndipo tulipata kidogo kulikuwa na tashwishi, tukawaiwa.
Aha. Ah, twende group C. Jamaa anasema anatafuta group P atapata. Twende group C. Hii group B si kila siku inarukwa, sijui ni kwa nini. Ah, twende group C tuongelee hapo hivyo. Haya ndio hiyo hapo.
Saudi Arabia.
Hapo ndio kina kizaazaa. By the way, Mexico, Argentina.
Yeah. Yes.
Alafu mniambie story ya Saudi Arabia, Poland na Saudi Arabia.
Na Saudi Arabia.
Poland walitupa penalty.
Aha.
So na Mexico na Argentina tuangalie hii game hapa. Easy. Mexico lazima wanataka win. Argentina wanataka win. Poland wanataka win. Saudi Arabia wanataka win. Hii group imegeuka. So tuende za game ya Mexico Argentina.
Argentina.
Aha.
Kusema ukweli. Kusema ukweli, unaona Argentina.
Na watu wa Argentina na kuwatch by the way. Na unajua wanasema iko World Cup watawin. Walisema watawin. Wewe ni mtu wa Messi. Haya sawa. Mexico Argentina.
Mimi
Kwa fair enough, mtu ana bet.
nitakuwa fair, yeah?
Haya, na mtu aekelewa wapi do?
Okay.
Na utupatie offer zako.
Okay.
Aha.
Ukiekelea kama wewe ni mwekezaji kama huyu coach wangu au kama nyinyi wawili, mimi
Ehe. Pia mimi niko hapo ndani. Na watu wanatazama, wako live. Ukidanganya mimi natasumbuliwa hapa.
sawa. Kama wewe mwekezaji, Ekelea Argentina.
Ehe. Kichwa.
Sababu gani? Eh?
Over what?
Yeah.
Sijui bedhi, sijui wamepatiwa odds ngapi?
Kichwa. Yeah, kichwa. Sababu gani nasema hii? Argentina walipigwa game yao ya kwanza.
Aha.
Yeah? Nasikia walilalisha, niseme hivyo. Na sasa hiyo itawaamsha, manake wanakuja wanataka wakuwe hapa juu. Messi alisema World Cup is
Sijui alisema ni
Is another anakuja last shot.
anakujia, okay, anakujia World Cup, si ndio? Itakuwa yake. Yeah.
Aha.
So unapata saa hii Saudi Arabia wana lead, si ndio?
Alafu je, Saudi Arabia wako na ile encouragement.
Yes.
Juzi umeona vile nani walipatiwa, umepatiwa, unaona vile sijui ni mkubwa wamepatia maudi bro.
Yeah.
Wamefanyiwa sherehe bro.
Na hiyo ni encouragement kwa team.
Na wako na Poland.
Eh? Yeah.
nchi nzima ikaenda holiday.
Yeah.
Nchi nzima inaenda holiday.
Ah, walipewa holiday.
Alafu jua hiyo ingine, alafu unajua kuna ile story ya unajua ni aje tulikuwa wako na best coach.
Naam.
Kocha amekuwa Zambia kabeba. Kocha amekuwa Ivory Coast akabeba.
Akabeba.
Kocha amekuwa Saudi Arabia amepiga Argentina.
Yes.
Do you think watoka motivated kupiga Poland watajituma mbaya sana?
Ukiangalia mchezo wao, wana mchezo mzuri sana. Ukiangalia squad yenye wako nayo ni wale watu wa kujituma sana, na hiyo ndio waliwahi nayo Argentina. Unapata game ya Argentina na Mexico, kusema kweli, kila mtu anajua Argentina itakuja na ile moto.
Yeah.
Sasa lazima tujitume.
So, in short tunasema Mexico Argentina.
Argentina wins.
Mexico Argentina.
Messi.
Haya, Saudi Arabia Poland.
Messi.
Napatia Saudi.
Haya, sawa, asante sana.
Naam.
Tukimalizia kauli yenu, najua pia najua kuna wengine wanakam.
Naam.
Tukimalizia kauli yenu ya mwisho mwisho naweza semaje bro?
Kulingana na World Cup.
Kulingana na World Cup na vile kama Rhino.
Okay. So nitaanza na kama Rhino. Nashukuru sana wewe kutuita kwenye show, kutusupport sisi ligi yetu ya mtaani na si vijana wa mtaani.
Karibu sana bro.
Hii inakuwa inspiration kwanza kwa mtu yeyote anayewatch anatoka hapo mtaani, ujua unajiweza na unaweza fika hapa pia ujiendeleze kimawazo na kimaisha pia na talent, cause najua inaweza fungulia njia mingi sana.
Kitalent. Aha. Aha.
You never know who's watching.
Aha.
And to the World Cup, mimi kama fan wa Brazil najua kidogo
Hey. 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 Hapo OG.
OG.
TM tukimaliza najua pia kuna wengine wanakam.
Wacha kwanza tuwashukuru kwa kutupatia hii fursa.
Karibu sana.
This one, hii platform ni very rare kupata. In fact, I think this is the first time kama team tunaipata. Yes.
Wazi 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 wazi.
So we are very grateful. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, nataka kushukuru the entire management ya team.
Aha, Rhino.
Yes, kutufikisha mahali wametufikisha si rahisi.
Aha. Mazeni grace ya God.
Man, owing to the fact that kila mtu anachipingi kwa pocket yake.
Aha. Aha. Na kuleta vijana pamoja mazee kutoka kwa uhalifu na ni umo.
Yeah, si rahisi. Ndio hiyo.
Aha.
Hata vijana pia tunawashukuru cause kupata wametulia hivi, hao ni vijana wadogo na wana mambo mingi.
Ah, aha. Aha.
Uzuri pia wanaangalia wenye wamekuwa hapo before a season or season, two seasons before, wanaona kuna watu wamepiga step, so pia ni motivation.
Ah, aha, aha. Aha. Wow. Aha.
Lakini tukirudi ki World Cup, hapana ogopa, Messi atakushughulikia.
Tumaliza na hapo. Argentina inabeba. Ah, wazi. Sasa kwa hii segment tunakuwa na kitu inaitwa Safu Mtaani.
Yes.
So Safu Mtaani tunaenda kwa mitaa, tuna interact na local players, local talent. So round hii tulikuwa kwa club ya rugby ya madem. Waona madem wanacheza mtaa bro. Field haina, yani unajua tu kwa empty kila kitu, but unaona ile talent ya grow. So ndio kazi yetu. So kwenye Safu Mtaani tulipatana na vijana wa Hidden Talent ambao tunawakuja letu kwenye Safu Mtaani, alafu baadaye vile vile tutakuwa na wachezaji wa pili wa Rhino ambapo tulikuwa tunasema na zana je, club imewasaidiaje hapa kwenye kombe la dunia, na vile vile tutakuwa na Lawrence Adena ambaye pia ni yule tuseme kama ni rais wa shirikisho la Cestoball hapa nchini Kenya baadaye, na vile vile tutakuwa na Wamboi ambaye kwa moja kwa moja katika uwanja wa Ulinzi kwa mashindano ya vikapu. Lakini kwa sasa Safu Mtaani, alafu narudi na wachezaji wengine wa Rhino papa hapa, manake hapa tuchagui hatubagui. Niko katika uwanja wa Manispaa ambapo sasa tuko na kikosi cha kina dada ambacho wanafanya mazoezi yao kinajulikana kama Hidden Talent Charaga. Tutakuwa tunazungumza na wao hapa. Tuanze na wewe captain, si ndio? Captain ni nani? Ni huyu. Wewe unaitwa nani? Hapa hivyo Hidden Talent unacheza position gani na labda Hidden Talent ni club gani?
Mi naitwa Lucy Achieng.
Nitakushikia tu.
Tunacheza rugby ya girls na nacheza namba 11.
Na mbona position 11 kwa rugby ni position gani hiyo?
Ni blind winger.
So huwa anafanya kazi gani?
Anasaidia winger. Anasaidia winger.
Aha.
Haya, ngoja pia niongee na mwingine hapa. Haya, wewe unaitwa nani? Hapa hivyo Hidden Talent unacheza position gani na Hidden Talent inakusaidia aje kikaria na vile vile mnaweza kuja kwa pamoja?
Aya, mi naitwa Belza Bosibori, nacheza position 3 prop. Nilipenda tu.
Ulipenda tu. Unaona inakupeleka far.
Eh.
Haya, ngoja pia niongee na mwingine dadangu. Haya, songa hapa karibu. Dadangu, unaitwa nani? Labda kama uko shule hapa Hidden Talent ulijoin when na imekusaidiaje?
Kwa majina naitwa Mlongo Kahindi na nilikuja Hidden Talent juu ya rugby, natoka Mombasa. Yanisaidia kufika mbali na pia nasikia ukicheza rugby ni rahisi kupata job, hivyo tu.
Alafu hapa hivi Hidden Talent kwa rugby unacheza position gani?
Nacheza namba 6.
Role number 6 kwa rugby inakuanga nini?
Scrum.
Ni scrum. Haya, ngoja pia niongee na nani? Niongee na huyu hapa tena mwingine. Wewe unaitwa nani hapa Hidden Talent? Position yako ni gani kwenye klabu ya rugby?
Mi naitwa Michelle Alivisa na mi nacheza position 9.
Role ya position gani ni gani?
Namba 9 huzunguka kiwanja mzima, yani akiangalia ball.
Yeye ndio hufunga most ama?
Hapana, huyo tu, huyo ni mwenye huwa anaangalia ball venye inaenda.
Yule mtu mwenye anapiganga penalty ni nani huyu? Huyu anaitwa nani kwenye role ya rugby?
A fly half.
Na labda wewe role model wako ni nani kwenye rugby?
Role model wangu alikuwa sistangu na alishamaliza shule akaenda.
Rugby bado.
Rugby bado.
So anachezea club gani?
Saa hizi nilimwacha nyumbani kama bado anatafuta saa club ya kujoin.
Haya, ngoja niongee na nani? Niongee na huyu. Pia mcheza rugby. Kuja. Unaitwa nani? Kwanza ligi ya juzi umecheza game na KCB. Hiyo game ilikuwa aje?
Hiyo game ilikuwa poa, tulinaisika nayo, tulicheza na amani, yaani tu nilibambika nayo.
Na labda unaona hapo hivi in future utaendelea kucheza rugby na unajiona wapi like 3 years coming?
Mi najiona nitaenda mbali juu vile rugby naifaa, naona tu niko mbali nayo.
Nyinyi kama mademu mkikuja pamoja hivi nawasaidia aje?
Vile tunakuja hivi pamoja inatumia tunakuwa busy kiasi. Ujue mtu akikuja peke yake hutaona ile hamu ya kucheza. Sasa tukikuja wote tunajimeka, yani tunajiweka busy. Unaambia huyu mwingine fanya hii, pia anakuambia kama umefanya makosa, pia anakuambia fanya hivi, una correct.
Haya.
Unaambia huyu mwingine fanya hii, pia anakuambia kama umefanya makosa, pia anakuambia fanya hivi, una correct.
Haya, sawa. Ngoja niongee pia inaongea na dadangu mdogo kweli. Wewe unaitwa nani? Hapa hivi Hidden Talent za position gani?
Kwa majina naitwa Esther Ondeche. Nacheza position 13 na nilikuja Hidden Talent, nilijoin form 1 na naona rugby itanipeleka place mbali sana.
Na labda ni club gani ungependa kuchezea hapa Kenya rugby?
Ningependa kuchezea Kenya team.
Kenya team.
Yep.
Ile Lioness.
Yep.
Unajua mchezaji mmoja wa Lioness?
No.
Haya, ngoja niongee na huyu. Dadangu unaitwa, naona ako na muscle kweli ananishinda. Dadangu unaitwa nani? Hapa Hidden Talent za position gani na ulijoin when?
Kwa majina mi naitwa Anna Mnyak. Nilikuja Hidden Talent, mi niko form 2. Natoka Narok. Mi nacheza position 10.
Role ya position 10 kwa squad ya rugby, role yake ni gani sana?
Ukiona place kama hakuna watu, unawaambia wa join nini. Ukiona hadi wanasubasuba hivyo unaweza ingia hapo.
Haya, ngoja pia niongee na huyu dadangu, unaitwa nani? Hidden Talent, naona unapenda rugby. Kwanza passion ya rugby. Mazil ilitoka wapi mpaka ukajoin rugby?
As in, niliona sistangu mkubwa ndiye alikuwa anacheza rugby. Sasa akaniinspire na mimi pia nikaanza kucheza.
Na ni kitu gani ambacho unakipenda kuhusu rugby?
Chenye napenda kila kitu.
Kila kitu kama gani?
Ruck, line out, hizo vitu kama hizo.
Na labda ukikuwa mkubwa unaenda kucheza rugby, ni club gani hapa Kenya ungependa uichezee?
KCB.
Mbona KCB?
Huwa wananibamba tu venye wao wanacheza, wananifurahisha.
Ah, wazi wazi. Haya, ngoja.
Mimi naitwa Rebecca Daniel, natoka Mombasa.
Ah, kutoka Mombasa. Hapa Hidden Talent unacheza position gani?
Cheza namba 13.
Na labda in future ungeona rugby ungependa ucheze club gani?
Mwamba.
Mbona Mwamba?
Nilipenda wanavyocheza.
Ah, na una game zao unahudhuria wakicheza kwa ligi?
Eh.
Haya.
Ndio.
Na ni kitu gani ambao unapenda kuhusu Hidden Talent Club?
'Cause wako na talanta ya kila time wanatupongeza, ya wanatupatia tu hopes.
Na labda future unaona aje future yako in terms of playing rugby?
Ya tutaenda too far. Ya.
Ngoja niongee na huyo mwisho wa Arsenali. Amevaa jezi ya Arsenali huyu. Ah, wewe unaitwa nani? Rugby ulijoin lini? Labda kama Hidden Talent nyinyi kama wasichana mnakuja kwa pamoja. Ni changamoto gani mnapitia, challenges ni zipi?
Okay, naitwa Rosa Kal, nimetoka Naivasha. Nilijoin Hidden Talent from Form 1, sasa niko Form 3. Sikuwa najua rugby. Nilikuja kujulia Hidden Talent, nikabambika tu nayo.
Na labda unacheza position gani?
Prop 2.
Ah, pop 2. Na nyinyi challenge gani nyinyi hupitia kama wasichana? Maanake mko squad ya madem. Challenge gani nyinyi hupitia sana sana mnapokuja mazoezi, mnapoenda game?
Like unapata tukiwa huko ndani, tukitoka kuja huku kwa grao. So unaona grao yetu vile iko hivi, tunakuja tunaumia. Vitu kama tuna boots, vitu kama hizo sasa. Hizo ndizo challenge zenye tunapitia huko.
Ilivyo, hawa ni watoto ama wasichana wa klabu ya Hidden Talent ambao wanafanya mazoezi yao kila siku hapa. Wanashiriki kwenye ligi ya Kenya Cup, basi wanajiandaa kwenye mashindano kabambe ambayo yanakuja ya rugby ambayo itang'oa nanga mwezi huu hasa tarehe 20. Hii ni Safu Mtaani. Jina langu ni Robert Chacha, moja kwa moja kutoka uwanja huu wa manispaa hapa Dagoretti katika kaunti ya Nairobi. Safi. Hiyo ni kazi poa ilipigwa na mrembo anajulikana kama Faith Mutambi, pia aligraduate. Namtakia all the best. Pengine anapiga picha, ako hapa mbele hapa hivi hapa mbele yangu. Kazi safi. So ya bedhi alipiga kazi safi na aligraduate. Tunamtakia kila best kwa dream yake hii maisha na Mungu amfungulie milango zaidi na Safu tunam appreciate. So karibu kwenye kipindi ambapo tunaendelea zaidi na mazungumzo kwamba tuko live moja kwa moja pale hivyo Ulinzi, ambapo ni mashindano ya vikapu yanaendelea katika uga huu wa mwenzangu wa Mboi. Atakuwa anakuja live kutuambia nini inaendelea. Je, timu ni ngapi zinashiriki, tutaanza saa ngapi? Wanafanya kazi safi pale wakiwa na Crispin na kina Kivuvu, wanapiga na vijana pale wasafi kweli, kuhakikisha kama mambo yako mwemere mwemere, mambo yako fresh, mambo yako ndakas, ndisi kama ni hivyo anavyosema. Lakini hapo kwenye studio pia vile vile picha mbona zikiwa moja kwa moja kutoka Ulinzi, lakini studio niko na wajamaa. Ni aje bro?
Poa sana.
Ehe, tulikuwa na timu yenu, hebu tuanze pia na wewe unaitwa nani? Introduce.
Naitwa Eugene Ochieng and I'm a striker.
Hey, wewe striker unacheza club gani?
Umoja Rhinos.
Aha, wazi wazi wazi. Alafu na wewe?
Majina ni Brian Ogutu, mi ni wingback.
Wing back, wing back, wing back.
Kama fullback ya left right.
Aye, hasa left right. Wewe unacheza number 7, number 11.
Zote. Hiyo kupanda, kushuka, position yangu hiyo.
Na kushuka chini. Ah, wazi wazi. Bro, tuanze na wewe. Ulijua ni lini Rhino?
Mi nimejoin Rhino after high school 2016. Yeah, 2017 I mean. Yeah.
Ah, after high school.
Yeah.
Ah, na safari imekuwaje? Mlijoin mkiwa county?
Mi nimejoin tu kwa county, yeah.
Aha. Na so far mkafika region. Wewe kama striker ulifunga magoli mangapi ndio usaidie club ipande kwenye regional?
Kutoka kwa county kufika regional.
Wewe ulifunga magoli mangapi? Ndio usidanganye.
I scored like 13 goals.
Wewe ndio top scorer.
Yeah, for a team mi ndio top scorer.
Na regional nzima na county ulikuwa namba kama ngapi hivi?
Hapo naye siwezi jua juu hazikukuwa scheduled alafu tukaonyeshwa.
Ah. Ni timu gani yenye mkienda kuface nayo? Unasikia hapa kuna uzito.
Team. Nadhani ni like UEFA de Espanyol because ni ka derby.
Ah, ni ka derby.
Yeah.
Bro, wewe so far umekuwa, how long have you been kwa squad ya Rhino?
Nimejoin 2019. Hizi time za COVID hapo tukiwa county level.
Aha.
Yeah, ndo nikajoin.
Aha.
Yeah, tu kama fullback lakini side ya left because mi ndo mguu yangu natural.
Aha. Aha.
So left hapo, then baadaye nikakuja nikakuwa na injury, so ikaniweka nje.
Ah, pole. Aha, by the injury affect player sana.
So the rest ya county hadi wakipanda sikucheza.
Ulikuwa na injury.
So ndo nikarudi.
So ulikuwa season out of season for how long?
Nilikaa sana, hii magoti ilinisumbua. Yeah, ilikaa sana.
Ah, pole man. Aha.
So nikarudi hii mwaka tukiwa regional sasa after tumepanda.
Aha. Aha.
So kurudi watu walikuwa washajipanga kikosi nini. Sasa ni mimi tena nianze upya sasa
Kujifamiliarize. Ah.
ning'ang'ane kuingia kwa kikosi. Lakini nashukuru.
Uingia kwa system. Na by the injury will affect as play, especially long term injury.
Yani saa magoti unajua inategemea ni injury gani. Magoti unajua huwezi lazimisha.
Ah, ikikataa imekataa.
Magoti cause hii ndo engine, kukimbia, kutackle nini.
Ah. Aha.
Sasa ni unaiacha tu. Huwezi.
Unaiacha ipoe.
Unaachana nayo. So ili niweka kurudi kikosi watu wamejipanga nini. So ikakuwa tena ni kazi ngumu kung'ang'ana kurudi kwa kikosi, lakini nashukuru God nilijipanga mpaka nikarudi kwa position yangu.
Adjust. Kweli.
So nikakuwa sasa nimerudi ninaanza sasa kwa kikosi hadi saa hii.
Ah. Ah, wazi wazi.
Yep.
Kando na hiyo mazee, Rhino amesaidiaje mtaa wa Umoja?
Vijana ni wengi Umoja kwanza kuna talent. Vijana tunatafuta vijana wadogo ile wasiji engage na mambo mingi. Unajua sasa hii mambo ni mingi, vijana wadogo wanaweza jiingiza. So tunatafuta wale vijana wadogo tunaweza wasaidia, tuwalete kwa team, tu train nao. So the more tuna train nao pia tunasaidiana.
Aha.
Tusikae tu mtaani bure.
Na mazee kukua kwa ball kama mtaa, kurekebisha tabia, kurekebisha behavior msee, imesaidiaje sana sana mavijana wa mtaa kuja ball kucheza?
Hiyo sasa tuseme hiyo kukaa base. Unajua kukaa base kaa vijana ati jioni tumeamka tunakaa tu kwa base nini, unaona? Haileti show poa. So hiyo kuja mtaani kucheza ball hizo ma tournament ni so zinatu keep busy, na the more tunakuwa busy pia unapenda hiyo ball. Sasa pia unakuwa na ambition zako, unataka kufika kiwango fulani. So lazima ujipush tu, kukaa bure haiwezi saidia.
Ah. Bro, wewe ni striker, una Rhino pale, mnajiona mkipanda from regional, unaona mkijipanda kwenye Div 1?
Yeah, hiyo ni lazima.
Unaona ukipanda Div 1, Div 2, ha.
Div 2 I mean, no, yeah.
Sasa mnaona Div 2 mnakupanda na kina Gogo, Dimba, si ndio?
Yeah, Kayole Youth.
Kayole, Buruburu FC.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Asek.
So unajiona wapi wewe kama striker hapa ligi ya Kenya unataka kucheza club gani?
Mimi. Mi K-Sharks.
Kariobangi Sharks.
Yeah.
Kariobangi Sharks leo wanacheza na Ulinzi Stars Kasarani.
Yeah.
I think wameshaanza hiyo game. Hapa awali Sofapaka na Post Rangers ilikuwa 1-1. Sawa. KK Sharks, Ulinzi Stars. Last time Ulinzi walipigwa na FC. Sofapaka watashinda hii game ya leo.
K-Sharks or Sofapaka?
Ni Kariobangi Sharks wanacheza na Ulinzi Stars.
Kariobangi.
So wenzenu wanataka kucheza K Sharks.
Yeah.
Ehe. Na Ulinzi unaonaje?
Mimi naona watashinda juu ukiangalia hiyo kikosi ni vijana.
Ah, vijana wazi.
Alafu unaelewa tu vijana na wakre tu kuanga juu.
Ah, sawa. Twende World Cup hapo kuna table hapo. Hapo ndio roasting iko.
Aha.
Eh, acha ikam. Kwanza World Cup ikikam hiyo table, hiyo standing. World Cup unashabikia timu gani?
Brazil, Samba Boys.
Eh, mbona Brazil?
Brazil, like for me napenda youths. Ukiangalia
So kwa hivyo Dani Alves ni youth, ni sawa?
no.
Sawa, group C. Hebu tuende hapo hivyo. Alafu tuambie nyingine ambayo kinajiri hapo. Okay, nikana kama ndio hiyo Qatar moja kwa moja up group D, France, Tunisia, Denmark, Australia. Kwanza game ya France Denmark 2018 walipatana. France wakapiga Denmark na margin. Hiyo game unasema je? Kwa leo 7.
Hii game like for me naona France itawin though itakuwa ngumu. Juu ukiangalia for the last meeting Denmark imepiga France twice.
Ehe.
Yeah. So umejua Denmark pia inakuja kukaza juu wanataka waingie hapo top 2 for the round of 16.
Aha.
So for me France itawin but wata work for it.
Hii game ya Tunisia bro na Australia, just say Australia inaongoza. So next in Australia, what next for Tunisia? Baada ya kutoka draw na Denmark, utakutana na France next.
France. Bado itakuwa tu ngumu kwao.
So hii group nani anaenda, nani anatoka?
Hapo
Hapo mi naweza sema France ita end as number 1 and possible Denmark itakuwa number 2.
Yeah, niko sure of it.
Uko sure? Uko sure atapiga Australia?
Denmark.
Watapiga.
Yeah, itapiga. Hiyo itapiga obvious.
Itapiga.
Yeah.
Atuende group. Group gani bro? E. So hii kikam. Ah, wazi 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 wazi. Ndio hiyo nakam. Tuko Qatar. Unaona jamaa wanapiga kazi safi, ndio hiyo Spain. Haya, kuna game inakuja Sunday, Spain Germany.
Spain Germany.
Tuanze na wewe striker.
Si rahisi hiyo pia.
What kama sana ekelea wapi?
Juu Spain Germany. Yeah, hapo hapo ucheze over na maanda. Sure bet Z.
Wewe Spain Germany msa ekelea wapi?
Bado tu ni ngumu hapo, kichwa ni risk.
Ni kurisk.
Under over.
So cash out zifanye kazi.
Yeah.
Ama zile madouble chance tuseme zile za 1x x2.
Madouble chance zifanye kazi. Alafu bedhi ya Japan wase wana Japan walitoka nyuma wakapiga wase. So hiyo game ya Spain kidogo ni ngumu.
Ni ngumu hiyo na
Hiyo tumesema cash out ifanye kazi na maanda. Alafu Japan Costa Rica, mnahisi kwamba Costa Rica ikienda na ile morale, tumepiga Germany 4 times winners. Aha.
Hapo Japan ukiangalia game yao na ulinganishe na Costa Rica, Japan iko juu.
Aha. So hii group asina sasa mimi naomba kuuliza. Germany wanaenda home.
Germany wanaweza enda juu. Juu ukiangalia Spain ni ngumu wapige Spain.
Ah.
Juu
So hii group unasema ni Spain Japan.
Spain Japan.
Yeah. Round of 16 next week.
Yeah.
Next week nitaita kwa show bro.
Yeah. Yeah. Sawa, tutarudi.
Nitaita final, nitaita round of 16, nitaongea na TM mtakaa tena.
Germany wameenda. Germany wameenda hapa.
Germany wameenda home.
Juu ukiangalia Japan, Costa Rica haiwezi piga Japan.
Uko sure?
Hapo niko sure.
Tomiyasu.
Haiwezi.
Haya group, alafu tuende hivyo group. Next ni gani bro? Ah, ndio hiyo. EF. Aha. Tuende vile mambo inakwenda, ndio hiyo. Belgium, Croatia, Morocco, Canada. Group rahisi bro. Hii hakuna kazi.
Hapo unaona tu venye iko hapo juu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
So tuachane nayo.
Ah, hiyo iko hiyo.
Belgium, Croatia.
Ah, wewe umeshaenda.
Hawa wengine hapana. Morocco, Canada.
Ah, Canada wako chini.
Ah, washaenda.
Hawa.
Haya, wameshaenda. Tuende group H tumalizie show. Na wao jamaa wakimesemea hakuna group. Ah, hiyo ndio group yako.
Yeah.
Hiyo.
Hapo
Brazil wako na Switzerland next game. Cameroon wako na Serbia. Unaona ile game Serbia walicheza, unaona ile game Cameroon walicheza. Unaona ile game Switzerland wanacheza. Embolo. Unaona game ya Brazil.
Brazil.
Brazil next wako na?
Wako na Switzerland.
Switzerland.
Alafu Cameroon, Serbia.
Aha.
Serbia pia na sio wachache, wako na mastriker kina Mitrovic, kuna ule wa Juventus.
Ehe. Milankovic Milan ehe.
Hiyo bado ni ngumu. Lakini sasa mimi nitapea Cameroon.
Cheki mse, unaona vile mse anakaa anaangalia hivi. So hapa bet ya kile gani? Brazil Switzerland.
Mimi Brazil Switzerland.
Hapo Brazil kichwa.
Brazil.
So hapa kwa magoli mse awekeaje? Kuna tunasema mse ile goal goal.
Goal goal.
Switzerland na Brazil. Goal goal inaweza. Wako na ule Embolo striker.
Wako na ile Embolo.
Na ni mzuri.
Lakini
Lakini Embolo hata toboa kwa Thiago Silva bro. Hiyo uongo.
mi nasema hapa Brazil wapiga clean sheet.
Clean sheet. Magoli mangapi?
Clean sheet.
Over 2, over 1-5.
Hapa ni over 2-5.
Lakini yenyewe bro, yenyewe Brazil mko squad.
Tuko fiti.
Mko squad. Alafu Cameroon Serbia.
Cameroon na Serbia itakuwa ngumu juu wote wanakuja na pressure.
Ngumu.
Hawana point.
Ah, ya kuwin.
Yeah.
Ya kuwin
So utapata watakaba sana.
under. Hiyo ni game ya under.
Ah, wazi wazi. So we bro, role model wako tukimaliza na nyinyi, role model wako kwa striking ni nani?
Kwa striking. Zlatan.
Ibrahimovic.
Yeah.
Mbona unampenda huyo mzee?
Like ukimwangalia,
Wewe unakaa yeye, unakaa mwevi eh?
yeah, na hajaiweka madefender, yani azinue on toes kila saa.
Aha. Na England wewe unashabikia club gani?
Sana ni bamba. England, mimi ni Manchester obvious.
But the Glazers wanauza club. What do you think? Ronaldo amewasaidia, si ndio?
Kabisa.
Ronaldo amewasaidia.
Kabisa.
Na wase wanaongea hapa mbaya ni aje? Mbona mnaongea juu ya Ronaldo, Ronaldo amewasaidia?
Lakini for me naweza sema ku speech the truth ilikuwa fiti, amesaidia club, lakini hapo kwa kuongelelea the coach,
Eh. Aha. Coach. Ah, hapo ndio
Coach hapo ndo aliharibu.
hapo hatuwezi mbak.
mbaya. Lakini kubomoa amebomoa amesaidia, si ndio?
Hapo hapa amesaidia.
Wewe unashabikia club gani? Usiniambie ni Man U.
Mimi bado na Man U.
Ah, basi tumalize. So tukimaliza show mazee, chukua tunazoongelea kuhusu Rhino na mseta kwa join na future ni gani unaona future ya ball in terms ukiwa unaelekea wapi na Rhino unawapeleka wapi mazee? Tuanze na wewe.
Mi kifuture na ball na naona Rhino, umejua pale hivyo tuko na like 3 or 4 sasa wanacheza Premier.
Ah.
Yeah. Saa Sasa yeah, sometimes wanakam.
Wao ni role model wenu. Wao wanakuja kutrain na nyinyi? Ah, wazi wazi.
So umejua wanatupea hiyo psych, tunaona pia wako na mguu mbili ka sisi, mbona tusifike hapo hivyo?
Wazi. Ah, alafu na wewe bro?
Kwanza timu yangu ya Kenya napenda ni Kenya Police.
Ah, wazi ya Musa Otieno na Pamzo.
Hiyo ndio timu, hiyo ndio timu na
Aha.
hiyo ndio timu hii nikitoka Umoja Rhinos ningependa niende nichezee Kenya Police.
Aha, na aha.
Kuna talent, kuna pia mabeste zangu hapo kama kipa Job Ochieng, Miheso, Suluchi Soita, hao ni watu tunaongea nao.
Aha.
So kuna ile morale wananipea. So natia bidii kujikaza, zoezi, nafika mapema. So najua nitafika mbali na ball.
Wazi, thanks sana kwa show na nitawa invite tena.
Sasa.
Wazi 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 wazi. Tutumie yenye mrembo hapa hivi. Faith anapiga kazi nayo. Ah, twende kwenye gwiji ambapo sasa tuliongea na jamaa fulani anaitwa kama Beast ambaye anahusika sana kucoach wale wasichana wa Hidden Talent. Tulipatana naye ni hapa kwenye gwiji kwenye safu ya spoti hapa, alafu turudi baadaye na live link, alafu tutapiga story na Rollins Adero kuhusiana na mchezo wa Sesto Ball.
My name is Daniel Okwe. Well, within the rugby circle, people know me as Basto. Been coaching for a while now. Mombasa, all over Mombasa. I've done Mombasa, I've done Webuye, I've been around basically, Embu. I've done both rugby league and rugby union. Although Hidden Talent, the team in question right now, they are currently playing the rugby union version of the game. And they've been around since 2000 and what, 2009? 2009 thereabout. Personally, I consult for them. Their head coach is a gentleman by the name of Mr. Mwangi. Once in a while, we try and consult each other. Tunasaidiana mawaidha. So that's how I come in. I bring in my bit of experience. We try and develop the sport. As you've noticed, most of them are young girls, school going, because Hidden Talent is actually a center. The youngest being around 13, they're about the oldest being about 18. So we try and grow the game. I bring in maybe skills here and there, game plans here and there. But Mwangi has been doing quite a good job and been backed up by the guys here and there. So we work well together. We are hoping to take the sport to the next level. From this lot alone, I think we've had how many going to the national side. We've had the likes of Akina Rudisha. I gather some two others have been gotten call-ups. I'm yet to confirm that, so I can't mention the names right now. So all coming through these ranks. So it's going somewhere. Just needs to be structured better, supported better, because of course, as usual, it's an expensive sport. Sports is an expensive affair. You'll find a few challenges here and there that come our way. But nonetheless, the girls are, the spirits are upbeat, preparing for tomorrow's last game. They're featuring in Floodlights, the girls category. So yeah, that's about it. I don't know if they've left anything out.
What are some of the challenges that the ladies encounter maybe in the training when going for games?
Some of the challenges, of course, one is usually monetary, because you have to have funds for you to do logistics here and there. For example, they need to eat, they need to move from point A to B, they need to be kitted. Sometimes medical is an issue. So finance is usually one of the major challenges that is there. Number two, facilities. As you can see, where we are using right now is not actually conducive for a contact sport. But nonetheless, we make do with what we have. But that's another challenge, and equipment, facilities and equipment. Then a bit of wrangles here and there, because you can find, like for example, in Nairobi right now, there are other small girls, I'm very sure, in other projects doing, but none of them participates in the league. So you find when we go, one of the main challenges is they have to play senior players. Like, for example, formidable sides like Impala, Northern Suburbs, who have facilities, who might have funding, might have everything that they need. We still have to face that challenge, yeah? It's usually hard because they're playing people who are above them. Per se. It's good, but it's bad. It's dangerous at the same time because this is a contact sport, so injuries are real. So quite a few, and a few support maybe policies here and there. Those are some of the challenges I can mention at the moment. Support might also be wanting from a few quarters here and there, because you find you're told bring your players somewhere and nobody is facilitating you on how to go about that. So you wonder. But anyway, nonetheless, we make do with what we have. We keep the show running. My work is basically to just consult and help them build the structures and also assist them basically in the skills levels and what have you, as we try and figure things out as we go along. You'll also find some of the challenges again. We work off pocket most of the times. You'll find you have to come for sessions. You probably have to figure out how you're going to get there.
You have to figure out how you're going to go home, how you're going to do all that. So even me as a coach, Mwangi and other guys who turn up to help out, that can also be a challenge. Yeah.
So most of them are ladies from Mtaa, the arts, the value. How do they come?
Hidden Talent is basically like a center of sorts. It's a school, but a center which helps rehabilitate needy kids and what have you, kama hizo. So it's a place where it's like a boarding school. So they come from far and wide, wind up in that center, yeah, get education basics, all that taken care of. That's where now we try and now use the sport as a tool to also help in disciplining them, mentoring, and a lot of other things that might be coming along the way. So that's what Hidden Talent is all about. It's actually based off, it's like a gospel institution. So it's biblical and everything. So they're religious, actually, that's the right word. And off that, we're trying to support that because sports is good for the kids. Health, discipline, mentorship, all that. That's what we try and do. And we keep them on the pitch and we maintain them there. To have a word with Mr. Ababu Namwamba, Honorable Ababu Namwamba, sorry. I would categorically ask him to probably call stakeholders to the table and find a long-term solution to sports. We need to take sports seriously and grow to the next level, because as it is right now, we do not take sports seriously. This is a conversation we can have for hours, because at the end of the day, I keep borrowing from models outside the country, and you see the likes of English Premier League and even rugby. If you go to, say, New Zealand, Australia, what have you, the structures are so set that it is a professional league. Why are we still ranking ourselves at amateur? We rely heavily on sponsorship because there's nobody supporting our development structures and nobody coming up with structures that are development oriented and long-term in the process and how to generate money off it rather than rely heavily on sponsorship. So if I was the government, I would work on a structure that is a development structure that can make basically grow the sport to the next level. Rather than just sitting there, we are doing things for camera, we're doing things for people to see, and it will always trickle down to the national side. Our national side rarely performs because our structures are not. So if I was the CS, I would sit down with the various stakeholders, that's the KRU, the FKF, what have you, and try and come up with a permanent long-term solution to this, because we can actually generate, we have talent, you can see. We have so much talent in every single discipline in this country, and I wonder why they're not making it. I know so many good footballers who are kids. I know so many basketballers who are all under 18. But where do they go after this?
Safi kabisa. Huyu ni Rollins, samahani, Daniel Okwe ambaye ni anafunza wale watoto wa Hidden Talents katika mtaa wa Dagoretti hapa jijini Nairobi. Bila shaka anafanya kazi kuntu kabisa. Na sasa ni kwamba moja kwa moja katika uwanja wa Ulinzi ni mashindano ya vikapu ambapo kuanzia sasa itakuwa inang'oa nanga katika uwanja huo ambapo inarejea siku miaka miwili hivi baada ya tandavu la virusi vya korona. Basi imetegemea ni kabisa wameweza kurejea, na kwa mara nyingine Wamboi Njau yule atakuwa moja kwa moja katika eneo hili, na vile vile tukitoka hapa tuko tunaingia moja kwa moja kwenye mashindano haya, na vile vile mimi nitakuwa tukienda katika uwanja wa Ruaraka ambapo ni Kenya Cup itakuwa inaanza rasmi kati ya KCB dhidi ya Harlequins Queens katika uwanja wa Ruaraka. Lakini vile vile kumbuka kwamba tuko moja kwa moja Ulinzi kwa mashindano ya vikapu. Tukipatana naye tuko tunarudi zaidi, lakini studioni ukiona picha za moja kwa moja za kutoka Ulinzi, mkienda na kuona Ulinzi hapa hivi, niko na guest studio Lawrence, mambo vipi?
Poa sana.
Ehe. Karibu sana studio.
Yeah. Asante.
Lakini kazi nzuri zaidi.
Asante.
Ehe, na vile vile dadangu unaitwa nani?
Elizabeth Kanyanya, ya Captain Cestoball.
Cestoball.
Yes.
Kenya mzima ni captain.
Captain.
Yes.
Ama Cestoball Kenya.
Cestoball Kenya.
Aha.
Lakini kwa timu yangu I'm the captain.
Aha.
Yes.
Ah, hiyo ndio ball ya Cestoball. Hebu shika hivi tuone.
Hii ndio ball ya Cestoball. Yeah.
Ah, hiyo ndio ball.
Yes.
Inakaa handball lakini si handball.
Lakini si handball, haiwezi tunda.
Aha. Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So hiyo na uzito yake iko hapo.
Uzito yake iko hapo.
Aha.
Hii kama mtu mwenye unakula chips na mchele, huwezi.
Wazi, na hakuna kudunda hapo.
Hakuna kutunda.
Ah, okay, safi safi.
Yes.
Tutakuwa tunaongea zaidi ndani ya mashindano haya.
Yeah.
Lawrence, tuanze na wewe.
Yeah.
Maze, safari ya Cestoball imekuwaje?
Kwa majina naitwa Lawrence Adera. Mimi ndio mwenye nimeanza hii mchezo hapa Kenya. Na naenda polepole lakini ni mbio. Ni mbio. Unajua mambo ya mpira ama mambo ya mchezo sio kitu ya kuharakisha.
Hapa na pale. Aha. Aha.
Naenda polepole.
Ilianza 2021.
Yeah, tulianza tu hapa Kibera tu hapa mtaa mtaa.
Ehe. Bidhia kuna zile picha mwelekezi atakuwa anazicheza kuhusu Sesto Ball.
Kusakanya
Ulianza wapi, ulianzia wapi hiyo Sesto Ball?
Mchezo ya festival tulianzia hapa DC Kibera, hiyo uwanja ya vumbi hapo. Hapo ndio tulianzia, na vijana na wasichana waliingia mzuri, wakaipenda hiyo mpira, na kila siku walikuwa wanacheza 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 mpaka wengine wanahama football, wengine wanahama handball, wengine wanahama netball, wanakuja kuangalia hiyo mchezo inakaaje. All of a sudden ikashika mpaka sasa tukaanza kusambaza kila mahali.
Aha.
Yeah.
Lakini wewe ndio originator wa game.
Mimi mwenyewe ndio nilileta.
Origin ya Sesto Ball ni Argentina. Ulipata je idea mpaka ukaleta Kenya?
Okay, unajua mi ni mwana spoti, hata kama sio mi nimecheza football.
Position gani?
Sijachezea ile level ya, unajua chenye imefanya nianzie hii ni ile mtu ako na ujuzi ama ako na talent lakini anaishia huko mtaani. They are not being exposed. Hakuna mtu anawaleta. Unaona? Wanaishia tu huko. Utasikia mtu anajua kucheza lakini anaishia tu huko. Unaona? So hiyo niliona nikasema, hata kama nimecheza football lakini nimeona kuna kitu ingine. Unaona kama saa hii tuko na mchezo mingi zimeingia hapa Kenya ambaye iko na opportunity kwa vijana sana sana. Lakini big brothers, we call them big brothers, wanakula hiyo yote, yani they are not being seen anywhere. And I'm just like telling Look Up TV, they are doing a great job because they are wanajaribu kuleta wale ambao wako chini kabisa.
Aha. Asante sana.
Unajua kuona mpira ama kuona mchezo yote kwa TV ilikuwa tu labda uone football, rugby,
Rugby, volleyball sana.
volley, hizo vitu zingine. Hizi zingine huwezi ona, lakini mimi napenda vile TV sasa imeingia naingia mpaka ground.
Lakini
Wale ambao wamenyanyaswa huko chini ama wale ambao wajaletwa juu wako na hiyo opportunity.
Kabisa.
Na mimi naomba tu muingie ndani, msingoje watu wa hapa ndani kabisa, utasaidia vijana.
Aha, kabisa tutakuja. Wazi wazi. Tunapogeto tunaongea safari ya Sesto Ball mahali umefika. Kuna World Cup inakam? I think iko India ama Argentina?
Ya World Cup inakuja, itakuwa India.
Aha. Acha niongee na dadangu. Sesto Ball ulijulia wapi?
Sesto ball nimeichulia hapa Kibera.
Aha.
Mi ni mchezaji, unajua ukiwa mchezaji, ukiwa na mi niko nacheza namba 6, mi ni striker.
Position gani?
Yes. Yeah.
Ulijulia Kibera, so ulilearn on the process.
Lazima ulearn. The first time niliiona, vile president amesema vile walianza. So walianza watu wakiwa few. So niliiona kwa umbali. Nikaona like maybe mtu ametoa familia yake tu nje wana have fun. So sikujua. So the next day kitu yenye ilinifurahisha sana kusonga kwa umbali, nikasonga karibu. Hiyo time ya pili kupita nikaona demu anacheza but amevaa skirt. So mimi nilikuwa nimevaa trouser, nikaona mbona nisifike hapo.
Ata alikuwa amevaa skirt.
Yes. So kwenda hapo, kitu ya kwanza niliongea na president mwenyewe alikuwa hapo, nikasema hey, naweza jaribu hii game. Akasema yes. Wakanipatia chance. So rules ilikuwa like kabisa kabisa.
Tofauti.
So ukishika ball hufai kukimbia na ball, huwezi step hizo more than 3 steps. But the first time niliingia, nilipewa ball na kukimbia nayo na kuitana ni nani napea. Like yes. But so kuanzia hapo, yeah.
So tukiangalia kwanza Sesto Ball inachezwa na wachezaji wangapi?
Wachezaji ni sita upande, sita, sita, yeah.
Sita kama volleyball lakini si kama basketball.
Yeah.
Na score, mtu anafunga na score ngapi?
Kuscore kuna ile ya karibu ya moja.
Aha. Hope mwelekezi ako na hizo picha.
Yeah.
Tuwekea hapo video tulikuwa tunacheza tukiona. Aha.
Yes. So kuna score, uzuri wa posti yetu unaweza score mpaka hata unaweza score ikiwa na nyuma, ukiwa na nyuma bado.
Aha.
Yes. So kuna hiyo ya moja, mbili, alafu katikati ukifunga.
Vera Beauty and Fashion College is focused On being the leading technical and vocational training institute in the region. Our
Mimi chenye nilikuwa nimeona, unajua kuna vile ulikuwa umeniuliza ati ulianza aje na ukakuwa namna gani. Sasa hapo ndio nilikuwa nakujia. So nikiwa mimi ni mtu wa mchezo, unajua lazima uwe na umevuta aerial. Sio kila siku unaangalia football, netball and others. Lazima ujaribu kutafuta what can help others. Lakini nikapatiwa mchezo kama tatu hivi. Lakini nikaangalia mchezo ya Zestball, nikaangalia, nikasema, nikastudy kabisa. Nikaona hii iko na opportunity mpaka wale watoto wadogo, na itakuwa kwa shule, itakuwa kwa universities, kwa all institutions.
Aha. Aha.
Na nikaona hii tukienda naye mashinani italeta watu.
Aha. Aha.
So hapo ndio nikaanza, nikasema nitaenda na Zestball kwanza.
Lakini safari haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi because unajua nimetoka na mpira kwa nini nyumbani. Hata by the way, the first time tulianza na mpira ya volleyball ndio tulikuwa tunaanza kucheza naye before tupate hizo mpira, because hii mpira huwezi pata, hii inatoka Argentina.
Ah. Naona iko na lebo ya Argentina ni kazito kweli.
Na hiyo mpira ni heavy, ni 750 grams.
Aha. Ah. Mhm.
So kitambo tupate mpira lazima tu demonstrate what are we doing, are we interested, na watu wangapi wanataka kucheza. Ndio watu wa Argentina wawe convinced, waseme okay, we can send you some balls, whereby they used diplomatic way, wakatupatia mpira ine kwa kwanza, na hiyo mpira ine na watu ni wengi.
Ah. Watu wamefurika Kibera.
Na alafu siku ya pili tukafanya launching, tukafanya training online ya coaches na referees watu kama 30. Wakati tunawafanya launching, wakatuletea mpira ingine 8. So watu walitoka Mombasa, Kisumu, Nyeri, everywhere. So ilikuwa to dispute one ball, one ball, one ball, na kila mtu anataka, kila mtu anataka. So it was very challenging, ni kazi ngumu sana, lakini tumemaneuver. Kama saa hii tuko na teams. Saa challenge ni goal post. Goal post is expensive.
Ah.
Yeah, goal post like, yeah, hizo goal post, ili utengeneze goal post moja ni kama 9,000 ama 10,000.
Ah, hako ka posti moja.
Yeah, hiyo ni, yeah, it's a pair post.
Wow.
One, one. So one for one court is like 10, 12.
Aha.
Yeah, so those are the challenges we are getting. Otherwise, people are interested.
Interesting.
Yeah.
Dadangu, tukimaliza maanake tunamaliza maliza tukielekea kauli yako, unaona Zestball ikigrow na unaona mkifika wapi? Kwanza World Cup, tuongee kuhusu World Cup, mna prepare for World Cup?
Yes. Iko na mahali penye tumeanzia na mahali penye tumefikia, naona tukienda mbali. Tukipata hiyo support tunahitaji, inaenda pia kutusaidia. Yeah, kabisa kabisa.
Kabisa. Lawrence, kwako tukimalizia, kauli yako ni gani ya mwisho kuhusiana na Zestball?
Okay. Ya kwanza nataka kusema tarehe 14 na tarehe 15 no, Januari tutakuwa na first series ya selections ya World Cup
Mwezi huu, mwezi wa 10 na Ah, that's next year.
yeah.
Aha.
So tutakuwa huko Mombasa, alafu second tutafanya hapa Nairobi ambayo itakuwa mwisho maybe hapo katikati ya February. Kitu ingine ambayo naweza sema, wale ambao wanataka kujua Zestball, Zestball ni kitu ambayo inainua watu kutoka chini, na nimeona watu wengi wanataka kujua Zestball nini. Tunawakaribisha wa watch game, wakuje kwa games, wa register teams, they see, because I'm seeing Zestball inaenda kwa shule, na ikiingia kwa shule itakuwa sasa ni kitu ambaye, because mi ile kitu nataka watu wafaidike, watoto wafaidike through Zestball, because Zestball iko na opportunities mingi. Kama hii ball, we are negotiating with some companies that wanaenda watatengeneza, na hao vijana ambao hawana kazi tuta negotiate hapo na watakuwa wanafanya hii kazi, na kampuni inachukua yake na vijana wanachukua yao ya maisha.
Alafu kuna opportunity mingi sana ambayo najua inakuja, siwezi sema saa hii, lakini kwanza uingie kwa nyumba ndio ujue.
Safi kabisa Rollins, unafanya kazi poa sana. For 2 years naona nimegrow. Juzi naweza kuenda kwa mashindano yenu nilikuwa kwanza tukimaliza hii show, by the way, una support timu gani World Cup?
World Cup. Obviously ni Argentina yangu. But World Cup for sure, since nilianza hii Cestoball, sijakuwa very nini sana because I'm very much concerned with Cestoball.
Kwa sababu ya Cestoball. Concern na Cestoball.
But my team ni Argentina.
Kwa sababu ndio wa support vya Cestoball.
No, not even now.
Sisi kitambo.
From kitambo.
Unakumbuka wachezaji gani wa Argentina?
Huh?
Unakumbuka wachezaji gani wa Argentina? Waenda dangu wa World Cup unajua?
Mi iko tu vile president amesema hivyo tu.
Argentina. Sababu na support. Asante sana Rollins kukuja kwenye show.
Exactly.
Watu wamesikia na nitakuwa hapo. Mimi nitakuwa hapo by the way game zote na the last competition mliandaa Nairobi zilikuwa tamu sana.
Asante, ninashukuru sana vile mnafanya kazi. At least mnajua tuko na agenda yetu ni kuleta vijana tunawatrain alafu tunawa expose, then we assign them to other places.
Kukuwa ambassadors.
Yeah, those are hiyo ndio nini yetu.
Safi kabisa. Hawa ni Rollins ambaye anafanya kazi nzuri ya mchezo wa Cestoball ambao hujulikani sana, lakini tumeufanya ujulikane, ndio pasa hapa kwenye Safu ya Spoti hatuchagui, hatubagui. Yapo basi kuna ratiba ya ligi ya FKF ambayo inachezwa, tazama vile ambavyo ilivyo. Na asante sana Rollins kukuja kwenye show, na pia dadangu asante sana. Natokea kila laheri kwenye mchezo wa Cestoball. Asante sana. Tupate ratiba ya FKF. Wazi wazi, asante sana. Karibu kwenye kipindi tukimalizia show, nikupatie kwa haraka haraka kile ambacho kinaendelea. Ulinzi, mechi ya mapema, Snipers dhidi ya KCA. Snipers wameshindwa kwa vikapu 50 kwa 30 kwa 24, samahani. Alafu leo sasa na MA, wameshinda kwa vikapu 50 kwa 45. Alafu KU na Storms, KU wamepiga Storms ama Storms wamepiga KU 45-38. Mambo zinakuja ambayo itakaa moja kwa moja kwa Lookuptv na vile vile Mudhingi ni kati ya Umoja na Zetech Titanians. Kumbuka kwamba ligi ya vikapu ambayo inarejea, lakini kwenye World Cup vile naona hapa Australia ishapiga Tunisia.
Alafu ndio mambo ya kuhivyo. So Tunisia kidogo washapigwa na Australia, lakini ligi ya FKF inacheza ni kama mambo yalivyo hapa. Siku ya kesho Kakamega Homeboys watakuwa wanapiga dhidi ya KCB. Kumbuka kwamba Kakamega Homeboys hawa walikuwa mabingwa watetezi, lakini kidogo akasholewa na Tusker FC. Siku ya leo mechi ya mapema zaidi mwendo wa saa 10 ni kati ya Bidco United na Gor Mahia. Gor Mahia walishinda mechi yao. Batoto ba Mungu Sofapaka wanaendelea katika uwanja wa Posta Rangers pale katika uga wa Thika, na mechi ambayo inaendelea kwa sasa, I think ni second half na inakaribia kumalizika. Mechi za kesho ziko mechi zingine zitakuja kwenye runinga yako hapa. Yep, tukingoja ndivyo mambo yalivyo. Kumbuka kwamba mechi zingine za kombe la dunia itakuwa ni kati ya Faransa dhidi ya Denmark. Mechi inapigwa hii leo baadaye Bidco United Gor Mahia Sofapaka ambayo inaendelea kwenye World Cup. Kwa haraka haraka ni kuambia ukitafuta hizo zingine ni mechi ambazo zitapigwa hii leo. Itakuwa ni kati ya Poland na Saudi Arabia mwendo wa saa 10 na vile vile Argentina dhidi ya Mexico ambayo itakuwa inapigwa baadaye. Alafu Denmark dhidi ya Faransa itakuwa mwendo wa saa 1 hii leo, lakini kuna game zingine ambazo zicheze hapa leo. Nzoia Sugar dhidi ya Bandari ishaanza, au wako Sudi Stadium, kumaanisha kwamba Nzoia wako nyumbani, Bandari wao kutoka Mombasa watakuwa wanakaribu. Bandari wameshinda mechi yao ya ufunguzi weekend iliyopita, na labda mechi za kesho kwa haraka haraka kama zipo tutakuwa tukikwambia kwamba ni ligi ya FKF ambayo imeweza kurejea baada ya siku mbili tatu. Naam, ndivyo mambo yalivyo. KCB dhidi Kakamega Homeboys, ndivyo mambo yalivyo hapa kwenye Safu ya Sport. Asante sana kusema nazi hapa ndani ya Look Up TV. Asante sana kwa wageni Rhino pamoja na Sestobo, tumesikia mengi zaidi, lakini kwa sasa jina langu ni Robert Chacha. Asante sana kwa nami, tuungane mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi za michezo na vile vile matokeo mengine. Tutakuwa tunaelekea katika uwanja wa Ruaraka tayari kwa mashindano ya Kenya Cup kati ya KCB na Hali. Lakini kwa sasa na kurusha moja kwa moja katika maeneo ya ulinzi kwa mashindano ya vikapu. Kutoka kwangu, bye bye. Mwelekezi amekuwa ni Griffith Mukaman, sound amekuwa ni Edgar, alafu hapo kwenye piga picha amekuwa na Orondo pamoja na Faith. Asante sana. Asante sana Mnyama Mbappe kama anacheza leo.